Uko mwema
Merci le roi des rois.
Uko mwema Baba.
Sois adoré Jésus. Tunasema asante, tunasema asante. Tunaabudu utakatifu wako El Shaddai. Jehovah Shammah, merci pour ta présence. Emmanuel, merci pour ta présence. Nous sanctifions ton nom, notre Père. Que ton nom soit sanctifié. Le nom qui est au-dessus de tous les noms. Tunalinua jina lako, upewe sifa na shangwe na vigelegele kwa ukubwa wako. Merci pour ta grandeur, ta bonté. Adonai, merci. Adonai, merci. Adonai, merci. Tuanzie wapi, tumalizie wapi wema wako? Sois loué au nom de Jésus. Amen. Alléluia. Amen. Unaweza tulia fasi yako. Kila mwenye pumzi na msifu Bwana. C'est-à-dire hata kama unagonjwa ungana na pumzi, uko na deni ya kusifu Bwana. Ukakufa vinaishia pale, Mungu ana besoin ya louange yako. Kama ungana na deni ya Mungu, kwa kweli mikono kuna mwingine haiko na bouger, iko msero, mwingine iko na migulu wanaenda ikata leo, mwingine saizi kwa nazika mamake au babake au mtoto wake. Kisi uko hapa ambao ni eta, unaweza piga na makofi na migulu yako pamoja. Ambia jirani yako pia ifanye. Ambia jirani yako pia ifanye. Ambia jirani yako pia aifanye. Amen. Ni mara ya kwanza wanafika hapa dimanche, tunakufurahia, tia mkono juu. Ni mara ya kwanza wanafika. Merci beaucoup, karibu sana. Mwingine, merci beaucoup, mwingine. Merci, tuwapige makofi kwa vigelegele. Amen. Aliyekuoriente hapa kama ni wa mkanisa atakupatia programu zetu zote. Amen. Ulilipa dime, sogea mbele. Unajua dime ni kitu kikubwa na haiko kila mtu ndiye anapata revelation ya dime. Haiko kila mtu. Imagine Mungu anapatia Abrahamu kuwe baba wa mataifa zote juu tu ndio anajua dime. Mungu anaambia Elia, hata kama una moto sitakufanya kuwa baba wa mataifa. Je vais donner ça à celui qui me respecte. Unajua kama Mungu hapakusikilizana na Adamu juu Adamu alikulaka na hii ya Mungu himoya. Père, au nom de Jésus-Christ, madirisha ya mbingu kwa umama hawa ni haki yao kufunguka. Ni wewe ndio ulisema ya kwamba kunijaribu muone. Haujatuambia tukujaribu kwa njia za mingi isipokuwa kwa zaka. Sijawahi kusikia mtoa dime ambaye alilia maisha siku za mingi, hapana. Hata blokaje kuu ya lundi samedi na ishaka. Tuliona watu wanainuka na wakashuka, lakini waliotoa dime walibakia stand by miaka na miaka. Tunalinua jina lako kwa waliopata ufunuo hii, waliona mengi na wakakuya kupata. Wape tena, warudie tena katika jina la Yesu. Aliyekuwa na problem finance mfua yake, aliyekuwa na problem mademashe zake imeanguka chini, kwa kuwa ulisema tu vas réprimander les dévoreurs. Et quand tu te lèves pour réprimander quelque chose, celle-ci ne résiste pas. Que la pauvreté soit du passé, madeni kwa passé, avant 9 heures demain, qu'ils aient des témoignages excellents au nom de Jésus-Christ. Amen. Tunaombea waliofri sadaka hizi, Jehova, wafungulie kazi za mikono au maresu za kupata dima na kuweka familia zao. Maisha magumu waliokuwa nao wamalizie, wapatie tena mstari mwema ili kesho wapate nao zaka pia, kwa jina la Yesu. Amen. Tunashukuru pia kwa kusikiliza. Kuna watu waliopokea Yesu jana, walibatizwa, na kuna mmoja alifanya reengagement ya baptême. Ule hatumuite, tunaita wali ubatiziwa jana. Tuko na Messi Aristote.
Karibu sana, atakaribia mbele, il peut avancer. Alors qu'il avance, on acclame Monsieur King. Et le doyen aussi. Finalement, le doyen. Le monsieur le basketteur. Kumbe na ni anglais wana King. King alibatiziwa jana na Mkaba mnamjua. Na bwana Aristote banaweza kamatia picha. Haleluya. Merci beaucoup pour baptême yao. Kuna batizo mbili, batizo ya maji na ubatizo ya Roho Mtakatifu. Tunapowaita hapa ni kuombea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Unaweza kuwa hutetemeke, lakini tutakuombea naye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si, madam yako si bwana kole. Haleluya. Haiko renouvellement ndio kubatiziwa yake ile. Haiko mbaya na wewe. Unaweza batiziwa. Nani wewe batiziwa huko pale unafaa sambla. Mtu abalitiza diza huyo bibi alikuwa tu alikukazaka haiko bateme ile. Bateme ni balisha vivuta hapa ni kuyua vyo unafanya na engagement. Kila bakabana mtoto wa duza muarme banamtosha ndani. Banarola kama mtu naisha kuwa na mind yake. Tunataka kuombea baptême du Saint-Esprit. Père, au nom de Jésus-Christ. Tu as dit, Jean va baptiser de l'eau, mais celui qui vient après moi baptisera du Saint-Esprit du feu. Pokea baptême du Saint-Esprit du feu. Pokea baptême du Saint-Esprit du feu. Reçois le baptême du Saint-Esprit du feu. Que tous les dons spirituels qui est en Jésus soient en vous maintenant. Tout ce qui ne marchait pas viendeke. Kile kinyakuwa kiendeke kiendeke. Baptême iwalete changement au finance, changement mfoyer zenu, changement tous les domaines. Kile kenye Mungu aliwatumia mfanye mwa dunia mkifanye. Je sais qu'après le baptême de Jésus, ndio balijua kumbe anakuwa prophète, kumbe anakuwa kama mtu wa miracle. Que tout ce que Dieu vous a envoyé faire sur la terre, que ça commence maintenant. Au nom puissant de Jésus-Christ, arrête. Vous êtes protégés, vous avez l'escorte des anges de Dieu. Allez réussir et soyez une bénédiction pour le corps de Christ. Au nom de Jésus-Christ. Bravo. Jinako? Hein? King. Non, moi, niko na besoin ya jina. Le nom c'est Mukaba. Il faut changer le nom. Dimanche, je vais leur donner les nouveaux noms. On rappelle dimanche, na upesa bino bakombo ya sika. Hata mwacha jina Mukaba, jina ya nani? Hein? Hein? Wa wapi? Leo katikati. Dunia Mukaba Pascal. Vous avez compris? Vous avez compris? Acclamez aussi. Merci beaucoup, merci beaucoup. Acclamez plus fort, acclamez plus fort. Tunataka pokea neno bila kukawia. Merci louange chorale kumizike kwa furaha. Ambia mwenzako kuna ngara sa milliardaire. Mwambie kunaanzia hapa na franga zingali mjia sasa kwa zitafika. Mwambie akoso tanza vala kaputula basi juu. Mwambie unatisha sana. Ndio maana balozi hawatakuwezaka. Mwambie mwenzako na zaka ya Nzambe. Ambia mwenzako ule walikuchukia ni adui, mimi nakupenda bila unafiki wote. Mwambie usiogope ule walikutrahire, mimi ndakutengeneza. Tutasimama va kupokea. Tusimame. Tuna mhubiri mzuri, rafiki wa siku za mingi na ndugu yenu. Haleluya. Anahubiri na moyo mmoja bila ujanja. Haleluya. Anahubiri samu atarudia tena. Tunaona kuna wanatumikaka sasa atarudia tena. Sasa yeye ni nyumbani. Ni mtu mzuri, ulimsikia wapeke si mara ya kwanza. Ni Shabade, kama uko Shabade hapo unaweza tafuta sadaka ya Shabade kwake. Ni Shabade na ni mtumishi mzuri, anapenda louange, anavala mzuri.
Anacheka mzuri. Akasikia kwa wanapiga kanisa mcheche vita anaweza pigana naye. Donc ni mmoja wetu tunafahamiana naye miaka mingi, na si kwamba kuna mtu unaweza kuwa ni rafiki yako lakini akaingia kwa madhabahu futi. Unajiuliza mlimpatilia madhabahu nini huyo? Ndio tunaambia mtu kamata tu mardi tutakusikia, usitumalizie semene bure, usituponde pile bure. Yeye ni mtu mzima. Na utajisikilia wewe peke kisha utaenda ambia wenzako kuya msikie. Ule mama kule tunakuchunga usimame. Ulikwisha sahau kama amen. Tutampokea. Haiko ndio mhubiri. Unapaswa kukaa nyuma ya mhubiri. Sio vile. Sio vile papa ili uko na forme watu ba yogi sio kwa. Tunakaribisha mhubiri kwa makofi. Amen.
Tu peux faire plus que ça, acclamons encore très fort pour le Seigneur. Chapa tena makofi mazuri kwa ajili ya Bwana. Amen. Chukua nafasi yako. Shukrani yetu ni kubwa mbele za Mungu, maana ametujalia neema kuwa machoni pake. Shukrani yetu kwa Mtume Benjamin pamoja na mke wake kipenzi kutuamini tena, kutuachia tena jukwaa hii. Unaweza kuwa unajiuliza swali, kwa nini kila mara akimshukuru mtume lazima muunganishe na mke wake? Nimekwambia kwamba kila mwanaume aliyefaulu, manake nyuma yake kulikuwa mwanamke mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana heshima ambayo mnaweza kumuonesha mtume lazima pia kuionesha kwa mke wake. Haijalishi unamshinda umri, unamshinda pesa, unaweza mshinda level ya shule. Mungu alitaka awe mama yako. Bwana Yesu asifiwe. Ampe tena makofi ya kumsapoti mama kwa ajili ya hii. Bwana Yesu asifiwe. Kweli kuna vitu vingi sana nimejifunza kwako kwa matendo tu. Muda wote nimefika hapa, naweza chelewa dakika 15 ibadani, lakini namkuta yeye alishafika tayari. Ibada ikimalizika ni nyumbani kwake. Ratiba zake ni ofisini. Ni vitu ambao vimeni impact sana. Unajua zamani tulijua ukiwa mhubiri lazima ufike dakika 5 kabla mhubiri hajapokelewa. Mie kwa wakati fulani ukifanya hivi huwa simpokee mhubiri madhabahuni. Maana naona hitaji kumwabudu Mungu, naona hitaji kusikia waimbaji, maana watakusikiliza na wewe. Acha nitoe shukrani kwa kanisa lote nzima kwa uwepo wako. Unajua kwa nini? Usingelikuwepo, singelipata ujasiri wa kufundisha. Ni kwa sababu upo ndio napata ujasiri ya kufundisha. Unajua wakati unakuja kanisani usikuwe très sérieux sana. Kuwa sérieux mais usikuwe très sérieux. Unajua kuna namna unapaswa kuwa connect pamoja na Roho Mtakatifu. Unaweza sikia waimbaji wanaimba kitu kinakugusa, haiko zambi kusimama na kucheza. Unajua mtu mmoja alisema, j'aime le désordre du Saint-Esprit que l'ordre des hommes. Kuna mtu anafikiri akicheza maanake anajipotezea heshima mbele za Mungu. Wewe fikiria, mwimbaji anaimba anasema amenitengeneza huyu baba. Mimi niliamini kama kanisa lote tunapaswa simama wima. Sababu ukichukua foto yako ya 10 ans passé haujifanani. No, kama unapingana na mie, rudi nyumbani ukamate ile foto ya 10 ans passé na ya leo, tunaweza fikiria ni watu mbili tofauti. Unajua saa limba ananitengeneza, kilichofanya nisimame apostle, nakumbuka veste ya kwanza nilivalaki kwa ya majivu. Maana ukitaka jua ukubwa wa Mungu, uone tu ukubwa ya veste yangu.
Epaulette ilikuwa inafika hapa. Sasa unaipandisha unaibloke na mabega. Sasa banafikiria ni fiere, kumbe uko na bloke epaulette. Tena niliipewaka. Sasa leo kama Mungu ananipatia katai, hayanitengeneza huyu baba kweli? Nishindwe kucheza kabisa. Naona hii picha vers les années 96, niko Kalemi. Naenda fundisha kanisa moja, nilikuwa navala mapapa. Tena haiko tu mapapa meni ya Adamu na Eva, maka ya bleu na ya rouge. Kisha moja ilikuwa na singa pale nyuma. Niko na upako wote lakini maisha imekataa. Hii ya kutaka ruka ikaponyoka, nikaisantire mumugulu kama ilishaponyoka. Nikaambia watu mfunge macho maana kuna neema nataka tembea hapa. Wakati wako wanafunga macho na mimi niko nafanya nini? Niko na hii. Kumbe bote abaheshimi yake neno ya mchungaji madhabahuni. Kumbe kuna mama moja alikuwa anafanya hivi. Joe akaambia mwenzake hakuna kia neema kutembea, alikuwa anatengeneza. Kisha sana sema amenitengeneza kweli nikose cheza. Naona ile picha niko mtesi msee hapa kwa Instigo. Nilikuwa navala pantalon yenye ilikuwa na kisha nilikuwa natia tricot ya pata hapa. Siku moja tu surveillant anasema désormais depuis aujourd'hui on va commencer à refiler. Batoto bakaingia mu masomo, mimi nikaenda mu direction. Nikaambia surveillant, même si c'était toi, tu peux refiler comme ça. Surveillant c'est non, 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 toi c'est l'exception. Kisha mimi narudia nimechelewa, sitasahau ilikuwa ni cours ya français première heure. Tulikuwa na professeur akaitwa Kanamungoya. Alikuwa munande hivi. Akanambia, toi, t'étais où? Nambia non, j'étais chez le surveillant. J'aurais te punir, mais tu vas effacer le tableau. D'ailleurs, tu es le géant de la classe. Nikamwambia prof, je n'efface pas le tableau. Haiko juu mimi namkosea heshima, mimi nilikuwa najiuliza sanda récupérer frottoir. Tena institut mixte. Badada biko mule. Akanambia si tu refuses seulement je te colle zéro en français. Tellement que je n'étais pas très fort en français, nikasema pas 0 sur 60 pour que ni récupérer. Ni effacer tout. Nikaambia Mungu basi umeruhusu leo aibu yangu itoke nje. Mekufika tu pale nikapata revelation nikafanya hivi. Akanambia pourquoi tu fais ça? Nikamwambia prof, c'est la nouvelle technologie de ramasser le frottoir. Kisha saba naimba amenitengeneza kweli. Nikose cheza. Ah. Pia kwa kaka msiki. Amenitengeneza huyu baba. Ah.
Amefanya leo niimbe. Yesu amefanya leo niimbe. Amenipenda kuliko nilivyofikiri. Amenitunza kuliko nilivyozania. Alinitoa kule wengine walitaka nibakie. Alinitoa kule wengine walitaka nilie. Alinibembeleza na mimi. Amenifanya kuwa neema kati ya wenye neema. Sikujua na mimi leo nitabadilishwa, maana jana yangu nililia, maana jana yangu niliteseka. Amenitengeneza huyu baba, amenitengeneza huyu baba, amenitengeneza huyu baba, amenitengeneza huyu baba. Tuimbe, oh, amenitengeneza,
Amenitengeneza huyu baba.
Amenitengeneza, oh, amenileta mbele na mimi,
Amenitengeneza huyu baba.
oh, kaondoa laana,
Amenitengeneza huyu baba.
Yesu kaondoa aibu yangu,
Amenitengeneza huyu baba.
Oh, kaondoa majuto. Oh, amenileta mbele na mimi Baba.
Chapa makofi kwa ajili ya Jehova. Makofi zaidi ya jirani yako. Mpe tena huyu Bwana makofi. Huyu ndio ametutengeneza sisi ambao tukukua kitu, ametupa samani. Wow! Wow! Amen. Ambia jirani yako hata unafanya sambla pase na kureklame tu, amekutengeneza. Ka hata unajifanyisha sambla meso, nakumbuka 15 passé. Ah, peut-être apôtre abikumtokeaka. Fie wa kwanza nilichumbiaka alikuwa anaitwa Sylvie. Alionaka tu kiato yangu akaniambia mimi nakuheshimia, uende kwa nunua kiato. Na kweli alikuwa na raison. Nilikuwa navala kiato apôtre, nyuma kinauliza Mungu anekala mbele kinashibia mbinguni. Akuye tena leo aseme juu ya kiato. Akuye, akuye. Akuye. Mwenye alikudharau jana mwambie akuye. Na umwambie bado ingali na safari mrefu. Ampe tena Bwana Yesu makofi mazuri, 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 mazuri. Amen. Amen. We mwenye yabatiziwa fanya hima ubatiziwe. Unajua ni mubateme ya Kristo njo mbingu ilifanya nini? Na temwanyeshe kafanya nini? Kuna vitu vingine haviwezi funguka, kumbe ile kitu kinatakiwa. Haleluya. Haleluya. Kabla sijakupatia andiko takriban tatu ama nne ambayo itatusukuma katika pointi ya leo. Jana depuis vendredi 0 heure, manake depuis semaine ilianza, nilikuwa nasikia niingie kwenye mfungo tu ya siku moja, na ilikuwa mwe na deux à trois conditions. Ya kwanza nisitoke nje, ya pili nisiongee na mtu yeyote mpaka nitakapofungua, ya tatu nisikule ama nisikunywe. Na nilikuwa na mahitaji karibuni mawili, kwa sababu niko nende ingia kwenye maamuzi mazito ya maisha yangu, na ilitakiwa tutafute uongozi wa kimungu. Na hitaji ya tatu ilikuwa ni kuombea ibada ya leo. Nafikiri muda wote nasimama kwenye hii madhabahu, sijawahi kuambia kitu kusema Mungu akaniambia, kwa sababu niliambiaka Mungu sitakubali kusema uongo kwa jina lako. Haleluya. Kwa sababu siamini nikikutishia ndio naweza kunibariki ama kunipatia. Sababu naamini maandiko yanasema huwezi pokea kitu toka mkono wa mtu kama Mungu hakuruhusu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati tulikuwa tuna chat pamoja na Apostle, nafikiri ilikuwa lundi saa mlikuwa mu prière de jeûne. Akanambia Prophet Elisha, kutokana na hali ya kiuchumi ya mji zaidi sana ya kanisa na mipango mengi sana, naona huko unatumika, lakini ni kama tutashindwa gisi ya kukubariki. Nilimwambia tu maneno mawili, nikasema pale ni nyumbani. Na kitu cha pili, mimi siamini kama sadaka ndio mshahara wetu. Hata kama ni haki ya mhubiri, lakini anatulipaka bien Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akanambia, tutafanyaje sasa? Nikamwambia mimi nakuja fundisha kanisa. Ndio nikamwambia kwanza daer haitakuwa tu 2 semaines, mimi nakamata na troisième semaine. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni nyumbani. Haleluya. Ndio maana nikifundisha nafundisha kwa moyo. Sasa wakati nilikuwa naomba, kuna kitu Mungu aliniambia wazi, akanambia hii inatakiwa ifanywe kwa kanisa lote nzima, na hii nitaifanya wakati nitakuwa niko na malizia kwenye programu ya leo. Acha kwa haraka tusome hizi andiko tatu. Andiko ya kwanza tuko ndani ya kitabu cha kwanza cha Biblia, kinaitwa kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura yake ya 49 mstari wa kwanza na wa pili, baadaye tutaruka 8 hadi 12. Genèse chapitre 49 verset 1 à 2 et puis on va sauter 8 jusqu'à 12. Wanaoandika unaweza andika tena Waamuzi sura ya 6 25 hadi 26. Juge chapitre 6 verset 25 à 26 na dernier verset ni Apocalypse chapitre 16 verset 7. Acha nisome kwa Swahili kwa ajili ya wote ambao unasoma pale kwenye French. Hapa mimi nataka tusaidie ambayo tulisoma pamoja na Lumumba. Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Kusanyikeni musikilize, enyi wana wa Yakobo, musikilize Israeli baba yenu. Mwenye alikusanya watoto ni Yakobo, lakini mwenye alibariki ni Israeli. Naruka mstari wa 8. Yuda, ndugu zako watakusifu, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako, wana ya baba yako watakuinamia. Sikia mstari wa 9. Yuda ni mwana simba kutoka katika mawindo, mwanangu. Umepanda, alinama akajilaza kama simba, na kama simba mke, ni nani atakaye muamsha? Mstari ya 10 njo kuko jambo letu. Fimbo la enzi, ingine nasema fimbo ya ufalme, ingine nasema fimbo ya utawala, haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye milki, ambaye mataifa watamtii. Amen. Chapia neno la Bwana makofi. Chukua nafasi yako, chukua nafasi yako. Waamuzi sura ya 6 25 hadi 26. Juge chapitre 6 25 à 26. Biblia inasema hivi: ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, toa ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo. Mstari wa 26, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ng'ombe hili kwa utaratibu zake. Ambia jirani, kwa utaratibu zake. Manake madhabahu haijengwe tu, inajengwa kwa nini? Kwa taratibu zake. Ukamtoa yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa. French anasema sacrifice, kwa kuni za ile Ashera ulioikata. Amen. Andiko ya mwisho ndani ya Ufunuo, Ufunuo sura yake ya 16 na mstari ule wa 7 inasema hivi: nikasikia hiyo madhabahu ikisema. Madhabahu ikifanya nini? Kumbe madhabahu inasemaka. Inasemaka. Ngwa kwa ni nyamanze tone kama itasema. Inasemaka. Nikasikia ile madhabahu ikisema. Salimu jirani, mwambie madhabahu inasemaka. Naam, Bwana Mungu Mwenyezi, ni kweli na haki na za haki hukumu zako. Amen. Nipe haya madakika machache nibariki maisha yako. Ni tangu wiki iliyopita tuko naongea somo inasema kwa nini mateso yangu inaendelea. Nilisema kuteseka ni jambo ya kawaida katika maisha, lakini mateso inapokuwa endelevu haiko tena kawaida. Hata Daudi anasema mateso ya mwenye haki ni mengi, hata kama itakuwa mengi, lakini maandiko yanasema Bwana umuponya nayo yote. Nikasema utakapogundua kama mateso inakuwa endelevu katika maisha yako, inatakiwa uweke alama ya ulizo. Na Biblia ikatupatia shauri ndani ya Mhubiri 7:14 kwamba wakati ya furaha jisikie kufurahi, lakini wakati ya mateso kaa chini na ufanye nini?
Ufikiri. Tukasema kwa nini Biblia inakusukuma ufikirie? Mithali 16:20 nasema atakayefikiria juu ya jambo atapata faida. Nikasema mateso katika maisha ya mtu ina milango mikubwa minne, na kama mlango mojawapo itakuwa wazi, haijalishi maombi unaweza ombewa, haijalishi vifungo na milima utatafuta Mungu, yale mateso yatabaki hapo hapo. Nikasema mlango wa kwanza ya mateso ni dhambi. Lakini tuliongea aina za mbweha ndogo ndogo ambazo zimeharibu maisha ya Wakristo wengi. Hapo niliongea kuhusu masuala ya sehemu ya 10. Nilisema huwezi fanyikiwa kimaisha, kiuchumi kama hautakuwa mwaminifu kwa fungu la 10. Na nimeongea mengi sana kuhusu pointi hii. Lakini jambo la pili tulisema ni kukosa moyo ya shukrani. Tuliona ile andiko ya Zaburi 50:15 inasema ukaniite wakati ya shida nitakuokoa. Lakini tulipanda mstari wa 14 nasema nini? Asema umtolee Bwana sadaka za shukrani. Maana kabla ya kumuita Jehova kuwa kwanza na moyo ya shukrani. Lakini tukasema kitu cha tatu, maandiko yanasema na umtimizie aliye juu nadhiri zako. Nikasema baadhi ya Wakristo wanapoomba na Mungu anataka kuja ajibu, ile versi ya 14 inawaangusha. Wakati anataka leta majibu akokoe, lakini anakuta una mabahasha za nadhiri ambazo hujatimiza. Na nikaongea ukweli 9 kutokana na nadhiri. Acha niongee 2 kwa kupita, ambaye inaweza kuwa nzuri sana. Nilisema jambo la kwanza, inabidi kufikiria kabla ya kufanya nadhiri. Usifanye juu ya kufurahisha watu. Lakini tulisema jambo la pili, hapana jilinganisha na mtu unapofanya nadhiri. Maana tunaweza juana sura, lakini hatujuani maisha ya kiuchumi. Unaweza fikiri ni mwenzako, kumbe ule amekuzidi sana kiuchumi. Lakini tulisema kitu cha tatu, Biblia inasema usipoweka nadhiri mbele za Mungu haujafanya dhambi. Dhambi ni wakati gani? Dhambi ni wakati uko na uwezo ya kuweka ile nadhiri, lakini ukapuuzia. Maana maandiko yanasema unapojua kutenda mema usipotenda kwako ni nini? Ni dhambi. Lakini tukasema kitu kingine, unapotoa nadhiri usikawie kuitimiza. Na kwa nini baadhi ya Wakristo wanakawia kutimiza nadhiri? Kwa sababu ile ya kwanza inabatrape. Unatoa pasipo kufanya nini? Kufikiria. Mhubiri anasema juu ya $100, ndatosha hii $100 wapi? Wewe unakurupuka tu. Sasa inafika dimanche unakwepa. Ingine maabsence ya Wakristo kanisani si kwamba walizuiliwa, mimi anasikia aibu. Nilisema ingine kanuni, maandiko yanasema Mungu hatachoka kukufanya nini? Kukudai ile nadhiri. Hata kama unaweza fanya sambla mu vitabu ya kanisa na gisi mmempata mchungaji ambaye hakumbukaki vitu ya manaziri wa watu, njoo unaweza tu iandikisha na inaweza fika siku ya kuitoa hakuongea chochote, unasema kwanza amesahau. Yeye ni mtu anaweza sahau, lakini Mungu hatachoka kukudai naye. Bwana Yesu asifiwe. Na jana Ijumaa, samani vendredi, tukaona mlango wa pili tukasema ni shetani. Haleluya. Haleluya. Lakini tulisema shetani ni roho. Niruhusu nende kwa haraka kidogo. Shetani ni roho. Huwezi kumwona shetani kwa damu na nyama, lakini shetani anadhihirika kupitia kazi zake. Ndio maana Yohana wa kwanza 3:8 anasema mwana wa mtu alionekana duniani ili aziharibu kazi za shetani. Na tulisema miongoni mwa kazi za shetani ziko nyingi sana, ziko nyingi sana, lakini ilikuwa naongea juu ya maloi établie ya famille. Nilisema sheria ni nini ya familia? Maana ni kitu ambacho kinaipiga karibuni watu wote ya familia yako. Ni kitu ambacho kinajirudia mara kwa mara katika maisha yako.
Tuliona mtu ambaye anaitwa Yusufu alirudilia makosa aliyoifanya nani? Baba yake. Ibrahimu anafika Misri, anaambia Sara, kwa urembo ulionao, ukisema kama uko mke wangu, wakuu ya mji wataniua. Utasema uko dada yangu. Hakuna aliyeambia Isaka kama kuna siku baba yake alidanganya kama Sara ni dada yake. Biblia inasema tu wakuu wa mji walipomwona Sara bakasema, hii elema inastahili mfalme. Bakasinyale mfalme. Maandiko yanasema mfalme akatolea Ibrahimu mali yote. Si yakuwaka na majibu na maandiko yanakaa kimya, lakini ndaulizaka Ibrahimu. Sasa alikuwa anakuitaka bofu, ulikuwa unasikia Jitepa nafasi ya Ibrahimu sasa mfalme alisha récupérer. Si alishatoa mali? Eh? Unaamini kama njo kitu kilifanya Ibrahimu akuwe tajiri, ile mali ya mfalme? Njo mwanzo utajiri ya nani? Ya Abraham. Sasa niko najiuliza papa Ibrahim sasa inafika vers 22. Mfalme anambia bofu tunaenda lala. Papa Ibrahim alikuwa anawaza biko mwetape gani sasa, ingali tu maongezi au
Me ashukuriwe Jehova. Bwana akatuma malaika katika ndoto ili kwamba amzuie.
Me Isaka naye anajikuta anataka ingia Gerar, anaambia mfalme Rebeka ni nani? Dada yangu. Oh. Nani mwalimwambiaka Isaka kama baba yako alisema bongo? Mizizi. Ndio maana maandiko yanasema kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Unajua kinachokutesa wewe haiko serikali ya Fatshi. Kinachokutesa wewe haiko wakombozi. Kinachokutesa ni kwenye umetokea. Yesu analeta mfano ya mbegu apostle. Anasema mpandaji akaenda panda, zimwa zikaanguka juu ya nini? Ya njia, zingine juu ya mwamba, zingine juu ya miba. Aseme na zingine kwenye udongo zikafanya nini? Shida ni ukoo unatoka ndani, njoo mbaya. Utalaumu watu, lakini tuulize ardhi umetokea ndani. Ni miba, ni njia au ni mwamba? Nataka nikuulize, unaamini kama leo Sifa Kabila anaweza hitaji chakula juu ya nini? Kwenye anatokea. Niulizie jirani, unajua misingi ya kwenu? Mnapatia hata wachungaji kazi. Shida ni mizizi kwenye unatokea. Ndio maana maandiko nasema aseme kama mizizi ikiharibika na matawi. Unaweza laumu wanaume wote mdunia, lakini kuulize nani katika familia yako alitulia ndani ya ndoa? Unaweza laumu Kristo na kuongea wakombozi vibaya, lakini nataka nikuulize nani alishakatoboa katika familia yako? Mwenye unakaa tu sasa ukipata shida ya $1000 unasema mimi nampigia kaka Kinshasa na nazituma. No, fikiria tu. Niko tu nakukumbusha tu sasa ukipata tu shida ya $500. Eh? Unajua kuna mafamilia ambazo mtu akipata shida ya $1000 anasema ndo nampigia nani? Kaka. Nampigia bofu. Meota pigia nani? Kwanza onjo mzungu wa familia. Ona sasa mzungu wa familia gisiku. Wewe kwa njo mzungu wa familia sasa, uone sasa mzungu wa familia sasa. Maana watu wanakutegemea wewe. Sasa tuone wanategemea sasa. Shida ni nini? Mizizi. Historia ambayo tunasoma, Yakobo anakaribia kufa, lakini anasema kabla sijafa Nitatabiria watoto wangu juu ya kesho yao. Unaposoma Bible yako vizuri, Yakobo hakuwa nabii na hakuwa kuhani, lakini alijua kama mzazi niko na droit de veto ya kubariki watoto wangu na nitakachowaambia kitawapata. Mzazi, amini kwamba uko na uwezo ya kuongea kitu juu ya watoto wako na kile kitu kikawapata. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wazazi tunaacha majukumu yetu. Unasikia mtu anakuambia kesho ya watoto wangu na iacha tu mikono ya Mungu. Ni kweli Mungu ana sehemu yake, na we mzazi una nini? Ulishakasoma Psaume 127 verset 3 4, inasema wana wa viuno vyetu ni kama mshale ndani ya mikono ya nani? Ya shujaa. Nikuulize tu swali mbili, kati ya mshale na muwindaji, nani anadetermine trajectoire ya mshale? Muwindaji. Maanake akivuta kidogo mshale inafanya nini? Inaenda kidogo. Akivuta sana inafanya nini? Sasa Mungu anasema wale watoto wako ni kama mishale ndani ya mikono yako. Maanake unaweza tengeneza future ya watoto wako. Nilikuwa nafuata commentaire ya ba parents juifs. Apostle banasema un parent juif chaque vendredi, wakati biko banakula kwenye meza na batoto, chaque vendredi iko anapakiza batoto maneno ya imani. Anaanza mwambia Ariel, we hautashindwa kama maisha. Sami na kuonaka utakuwa kama mtu mkubwa sana, utaimpacte generation yako. Anakamata wa pili anamwongelea, anakamata wa tatu anamwongelea. Katoto kanakomaa, kanasema baba aliniambiaka kama mie sitashindwaka. Wakati mtoto wa Kiyahudi kwa anaambiliwa maneno ya matumaini, mtoto wa Kireke kwa anatukana kichwa kabambi sa babako. Kwanza mimi na regreta kanikuzalaka juu ya nini? Nataka niambie bazazi, hakuna maneno na nguvu katika maisha ya mtoto kama maneno ya mzazi. Naona hii picha wakati ningali nakomaa, mamangu alikuwa anafanya akinituma nikikatala ama nikifanya kosa, akiona hana nguvu ya kunipiga, alikuwa ananifanyia tu hivi masikio popo. Akisema tu vile naanza lia mie wote. Nikakomala mimi nakuwa na masikio. Wakati mimi namchumbia mama mapacha, mimi namuuliza kitu gani unapenda kumie? Akaniambia vya mingi tu. Nikamwambia anza kwanza inimere. Akaanza inimere. Nikamwambia na madefoni ya wapi? Akaniambia mimi siona. Nikamwambia angalia kwanza bien. Na hapa mkichwa haone kitu. Nikamwambia na hii masikio naona kae. Mwenye ananitele complexe ni nani? Mama mzazi. Ni kweli mtoto alizaliwa na macho kabambi. Haikuwa akikosea tu kidogo ni Mtoto anajua hii macho yangu hii. Ni kweli mtoto alizaliwa na meno. Akifaa tu ni Mtoto anakomala na complexe. Mi wakati niligundua hiki kitu, mimi nakuwa kananuni watoto wangu na matumaini. Mabinti zangu banajua Mkongo hamuna mwanamke mrembo kama wao. Banajua. Na mimi nabambiaka watatu haiko hata Kongo na haiko hata Afrika, kwa Etazini. Siku moja kwa masomo bangali mu deuxième primaire, kamwa kanamwambia, toi tu es orgueilleuse et pourtant tu n'es pas même belle. Kaka ananiambia c'est quand elle m'a dit seulement ça, je me suis rappelé de tes paroles. Je l'avais dit, je suis belle, mon père me dit chaque jour je suis belle. Mais wewe batoto yako sasa, wewe njoo aksida ya maisha yangu. Mtoto kwa nakomala mimi njoo aksida ya mama. Yakobo alijua. Nataka ukitoka hapa kuwa na tabia kutabiria batoto yako. Huko nasema wewe ndio utanipelekaka Bulaya, wewe ndio utanitoshaka aibu, wewe ndio utanijengeaka nyumba ambayo sijawahi lala ndani. Huko namtabiria na ile maneno yanaweza vala mwili katika maisha ya watoto. Yakobo akatabiri, sitaki niongee batoto bote, nataka niongee tu juu ya shida.
Anamwita Juda quatrième fils, anamwambia we ni simba, tena simba jike. Unajua yenawindaka kati ya simba dume na dike, yenawindaka ni simba dike ndio inawinda. Simba haikulake makombo, simba haikulake, inajendeaka yenyewe. Banamwita Kristo simba la kabila, simba nazala ase, na kila aliyempokea alimupa uwezo wa kufanyika mwana. Kumbe na wewe uko simba. Natabiri juu ya maisha yako, hautategemea maisha ya mtu. Wewe utategemea nguvu zako mwenyewe. Hautangoya batu bavale bachoke njo bakuachie. Hautangoya batu bakule bashibe njo bakuachie. Wewe ni simba, utatumia neema Jehova ataweka juu ya kichwa chako. Simba moja aseme amena hapa. Haiko ile mtu munene kwanza anakuzidi, kisha anakuambia no, nilisikia roho ya Bwana ananiambia nikupatie hili baya. Ukiivala tu hata kama huyatuambia tunasema hii moya hii. Alipewa. Tena na gisi mwanadamu anabakia mwanadamu, jeko naambia watu ile nguo ilimpendeza Dimashi. Asemi ilikuwa nadhani bana sana. Hayabambia kama ndio alikupatia. Na nasema tulikuwa na mubana. Soko nacheza ozane basi sasa iko anadunda ndani yako penge alikuwa alinunua. Mungu akufanye simba. Mungu akufanye simba. Usikuwe msosiete ya sopeka sombelanga kabelanga pesanga. Ukwe simba, utatumika kwa jasho yako. Anataka wanawake simba hapa, wanaume simba ambao watatumika kwa jasho yao na watapata kwa jasho yao. Simba moja aseme amena hapa. Biblia inasema, samani nifanye mfano kwako, samani nakuheshimu sana. Tena angalisho na mtu mwenye na nywele nyeupe na ndevu nyeupe. Anasema mkono wako utakuwa juu ya nini? Ya ubongo ya adui. Uko na kichwa kizuri, ona kapongo show bwana. Kuna wengine wanakuwa na kaivi. Yote makosa tu ya wazazi, ulikuwa mulalishake mzuri seko mtoto. Hayo na kabale watu. Unajiuliza, une ni kwa mfano ya Mungu kweli? Aseme mkono itakuwa wapi? Juu ya nini? Mimi nikikamata hapa naweza muongoza gisi mimi nataka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mamlaka Jehova amekupa juu ya maadui zako. Chochote utakachoamua juu ya maadui zako kitatokea katika jina la Yesu. Hata kama ukisema hawataishi, ile kitu kitokee katika jina la Yesu. Kila aliyejifanya adui ya maisha yako, Mungu anakupa mamlaka juu yake. Nani anasema amen? Adui zake waanze hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kenye mimi napenda sasa, anasema ni kama simba jike anafanya nini? Anainama. Anasema nani atamuinua? Unaweza kutana simba ilishapumzika kwenda kuinua pale. Unaweza fanya ile mzaa. Nasema kuna position Mungu atatia ndani ya maisha yako. Hata uchawi ya familia haitakutoa ndani. Nasema hata uchawi ya familia haitakutoa ndani. Ule Mungu atakupatia hautamchangia na mtu. Hakuna atakayemaliza kazi yako. Hakuna atakayevunja ndoa yako. Atakuweka ndani ya level ambayo itabaki milele. Anani anasema amena hapa? Mungu aanze. Akamwambia fimbo ya uongozi, fimbo ya ufalme haitatoka ndani ya nini? Ya ukoo wako. Lakini kitu kia ajabu sana, wakati unaposoma 1 Samuel chapitre 9 verset 1 à 2 na chapitre 10 verset 1, mfalme wa kwanza Muisraeli hakukuwa kabila ya Yuda. Ilikuwa kabila gani? Benjamin. Mungu anasema bongo. Mungu anasema bongo. Meshida ni nini sasa? Ndio niko na kuonesha sasa. Manake wakati ulitoka ndani ya ile familia, kuna vitu Mungu alikuwa ameongea juu ya ukoo wako. Sawa? Sasa inakia tokea mfalme wa kwanza ni wa Benjamin, anaitwa nani? Esau. Saul samani. Anaitwa Saul. Sasa Tuone wapi kwenye mambo iliharibikiaka. Nitilie andiko kwa haraka. Genèse 38 13 à 18. Genèse 38 13 à 18. Nasema hivi. On informa à Tamar, on lui dit, voici ton beau-père qui monte à Timna pour tondre ses brebis. Alors elle ôta les habits de veuve et elle couvrait d'un voile et s'enveloppa, et elle alla s'assit à l'entrée de Naïm, sur le chemin de Timna, car elle voyait que Shela était devenu grand et qu'elle ne lui était point donné pour femme. Juda l'a vu et l'a pris pour une prostituée, parce qu'elle avait couvert son visage. Il aborda sur le chemin et dit, laissez-moi aller vers toi, car il ne connaît pas que c'était sa belle-fille. Elle dit, que me donne-t-il pour venir vers moi? Il répondit, je t'enverrai un chevreau de mon troupeau. Elle dit, me donnera-t-il un gage jusqu'à ce que tu l'envoies? Il répondit, quel gage te donnerai-je? Elle dit, ton cachet, ton cordeau et ton bateau. Ona kwenye vitu ilifanya nini? Manake anakamata ile fimbo ya uongozi yenye alipewa na baba yake akaiachia nani? Malaya. Juu tu ya raha ya dakika mbili. Jamaa anakamata fimbo ya uongozi anaiachia nani? Ona kwenye jambo iko ngumu sana. Proverbe chapitre 23 verset 27. Fanya haraka. Car la prostituée est une fosse profonde. Kahaba ni shimo. Kazi ya shimo ni nini? Kumeza. Habaseme makahaba aposto, banasema kahaba. Manake unaweza kutana na wanaume 100, memule mubale 100 unakutana na shimo ndefu. Unaweza kutana na wanawake 1000 na uko unajiambia bana tutishiaka maisha, mbona nilishaka tembea na baba na barefu na bafupi. Frere, siku utakutana na shimo ndefu njo siku utaelewa nyota yote nafanya nini. Kuna matajiri wengi katika mji huu wanatumia nyota za wasichana wengi. Unaweza tu jiuliza, comment expliquer un député anakutupia kichwa, we mtu wa nani, njoo wapi, Buhende Buene, noko najiambia se ni mabote yangu tu. Eske ukijiona mkio kweli uko na ile niveau le député? Woko naona beauté, mais député kona na nini? Étoile yako. Hujawahi kujiuliza? Ukienda manchi ya Kiingereza unakutana wale wanawake iko na miaka 60, 60, mais iko natoka na jeune garçon à 25 à 30 ans. Jeune garçon anafikiria kama mama alishamkufa, kumbe mama alishaona nini? Nyota. Naona hii picha sitaisahau aka. Dada moja anakuja ofisini, ukimwangalia ni mrembo, lakini aina ya warembo ambao wamechakaa juu ya maisha. Ule dada, unaona kiti cha ofisi kinazunguka. Sasa meza iko hapa na viti mbili vya kukalia watu viko hapa. Ule dada akakaa, nikaona baada ya dakika 3 anatoka kiti anakia piga magoti hapa kwenye niko. Nilikuwa navala t-shirt. Sasa nikazungusha kiti ili kwamba nitizame nataka fanya nini. Nikaona ghafla, nilikuwa sitarajie, akanirukia kwenye shati na iko analia machozi mazito. Anasema hii miaka yote ulikuwaka wapi? Akanitupa. Nikamwambia dada, nafanya nini? Akatosha simu yake. Akasema unaona hii picha? Huu ni mimi hapa niko Dubai. Unaona hii picha? Hii ni mimi niko China. Unaona hii duka ya simu? Hii ni duka yangu ya kwanza. Hii ni duka yangu ya pili. Unaona hii nyumba? Hii ni nyumba yangu. Unaona hizi gari? Hizi ni gari zangu. Lakini unaona jinsi nimefilisika. Ulikuwa wapi? Naambia nilikuwa Kongo. Ulikuwa unafanya nini Kongo? Nikamwambia nataka nikusikie.
Anaambia ulipokuwa nahubiri redioni nilikuwa naomba Mungu asubuhi kuche mapema nikuje kutana pamoja na wewe. Hivi unaniona bamenilipia bajaji ya 1000 shilling. Naambia sasa hivi vitu vimeenda wapi? Anasema aliwahi kutana na tajiri mmoja Dar es Salaam, anajulikana sana kwa heshima yake, sitaja jina lake. Banakutana Dubai, anamwambia dada, mimi nakupenda na mimi nataka nikubadilishie maisha. Alikutana dada ana duka mbili za simu, ana Range Rover mbili na ana nyumba yake nzuri, maisha inaenda vizuri. Dada akasema no. Kwa sababu gani? Anasema nakupenda tu. Wakaanza mahusiano. Baada ya miezi mitatu wanajikuta tena Dubai, wako hotelini. Ndugu alitakiwa asafiri kesho, dada alitakiwa baki tena siku mbili, maana alikuwa hajamaliza maisha ya vitu yake. Wanafika asubuhi, anataka enda ku airport, akamwambia mimi nataka nikupe zawadi ya $100,000. Haikukuwa sheki, haikukuwa maneno, ilikuwa ni space. Akaitia kumeza hivi 100,000. Akamwambia lakini mimi nataka tufurahishe roho yangu. Dada akamwambia nini ingine unataka? Akamwambia ulalie tumbo, mimi najisikia tu nifae choo kubwa kwenye mgongo yako. Ingelikuwa ungeacha ile 100,000. Botuambiane tu kweli mbele za Bwana. Dada anasema nikajiambia tu akimaliza ni kunawa na biashara inaisha, mimi na récupérer 100,000. Akamwambia no baby, hamna shida. Akalala. Dada anasema kuna vitu mbili vilimshangaza. Kitu ya kwanza alijiuliza ile uchafu ilikuwa tu mtumbu ama ilikuwa mcentrale. Ase prophet, mtu iko unaachilia mzigo haikate. Lakini kitu ya pili nilimshangaza ni harufu. Ase sijawahi sikia uchafu inanuka hivyo. Alipomaliza akaenda. Dada akajitahidi kusafisha safisha, akaita ule mtu wa chumba akasema, kuna tukio moja inatokea ambayo haiko ya kuungwana, lakini nitakupatia $100 ufanye usafi. Nesa alisikia $100, sasa hamna shida madam. Dada akachukua 100,000. Baada ya miezi mitatu dada akaanza fanya nini? Sasa biashara inatetereka, anasema hapana, nipeleke dokima ya nyumba nikamate mkopo benki. Ile pesa inafanya nini? Inazama. Anasema hapana, acha nifunge duka moja nibakie na duka moja tu. Mtaji nafanya nini? Inazama. Anasema hapana, acha niuzishe gari moja nione. Ina mpaka anakosa hata shilingi 100. Kahaba ni shimo ndefu. Hapa ndipo Yuda aliuzisha. Sijue ni nani katika familia yako mwenye aliingia katika maagano ya kimashetani. Bakamwambia tunataka utupatie kitu ndani ya familia. Akasema mkamate nyota yote ya mariage ya watoto yangu. Naona hii picha, mimi nafika Butembo, namaliza ubiri mwile kanisa, ule tajiri ananiambia wewe ndio ombe kwangu. Tunafika, utafikiria manyumba ya Nigeria ilihamia pale. Lakini cha kushangaza, naingia tu mulupango, naona mtu mmoja, mtoto mwana kia karibu. Nasikia seno mtoto wangu wa pili huyu. Basi mhubiri wa habari njema nampokea, tuko nasema Mungu wangu, hii injili nayo itatuletea mambo hii. Na lulenda wote na kumwangia, unasema basi sindio nilikia ombea sasa nyumba. Tunasogea, naona mwingine mkona ilo tu karibu, anaambia ule ni waine. Naambia nini imetokea? Anasema alikuwa anafanya biashara na wenzake, akaona wenzake walikuwa wanapanda, yeye hapande. Akaenda ambia mwenzake nataka unipatie siri. Akaambia uko na kifua. Akampeleka sehemu. Akamwambia tuko tayari kupana kiuno. Akasema kiuno tu mkamate.
Ndio maana akizala mtoto wa kwanza ni akili, wa pili lazima njo sacrifice. Juda akauzisha. Na usikie gisi Biblia inasema selon la loi. Nenda malizia. Nitilie Deutéronome 23d. Deutéronome 23d inasema nini? Celui qui est usé d'une union illicite n'entrera point dans l'assemblée de l'Éternel, même sa 10e génération. Mpaka kizazi cha ngapi? Cha 10. Kizazi cha 10. Nataka niulize, mfalme wa pili wa Israeli ni nani? David. Sawa? Sawa. Wa kwanza ni nani? Saul. Wa pili? Kamata Matthieu chapitre 1 verset 1 jusqu'à 6. Inasema hivi. Chapitre 1 verset 1 jusqu'à 6. Inasema hivi. Généalogie de Jésus-Christ, fils de David, fils d'Abraham. Tunaanza. Abraham engendra Isaac. Isaac engendra Jacob. Jacob engendra Juda et ses frères. Mwaliuzisha fimbo ni nani? Juda. Tunaanza kwa nani? Kizazi cha ngapi? Tunaanza kwa Juda. Kizazi cha ngapi? Cha kwanza. Twende. Juda engendra Tamar, Far et Zera. Kizazi cha ngapi? Zera engendra Esron. Cha ngapi? Esron engendra Aram. Cha ngapi? Aram engendra Abinadamu. Cha ngapi? Abinadamu engendra Nasor. Cha ngapi? Nasor engendra Solomon. Cha ngapi? Cha saba. Twende. Salmon engendra Boaz de Rahab. Cha ngapi? Cha nane. Boaz engendra Obed de Ruth. Cha ngapi? Obed engendra nani? Esai. Cha ngapi? Esaïe engendra David. Après combien de générations? 10 générations. Autant il y a 10 générations. C'est ça la loi. Après 10 générations. Na ili kwamba uniamini kama ni kweli. Wakati Samuel anaenda paka katika nyumba ya Yese mafuta, kuna vitu lazima uelewe. Kitu cha kwanza, Saul alikuwa natafuta ngamia za baba yake. Wakati zilikosekana, wanaanza rudia. Njoo mtumishi akamwambia, katika maeneo hii kuna mwonaji, kuna nabii, tuende tumuone. Manake Saul alienda kwa nani? Kwa Samuel, ili kwamba apakwe mafuta. Lakini kwa Daudi ilikuwa tofauti. Ni Samuel njoo alitoka kwake akamfuata nani? Natabiri kama nabii wa Jehova, baraka za wengine balitafuta zitakulokalize katika jina la Yesu. Kuna mtu hajanielewa. Nasema mafanikio wengine walitafuta ikulokalize katika jina la Yesu. Nani anasema amena ndoa imulokalize? Nani anasema amena kazi imulokalize? Kama bengine batateseka juu ya kupata kazi, wewe kazi itakutafuta katika jina la Yesu. Nani anasema amena? Niongee pamoja naye. Wewe uko kizazi ya Daudi. Ambia jirani, mimi ni kizazi ya Daudi. Haleluya. Lakini tofauti ya pili, mafuta iliyopakwa Saul ilikuwa ndani ya chupa, lakini mafuta aliyopakwa Daudi ilikuwa ndani ya nini? Ya pembe. Ukipiga chupa chini inafanya nini? Ukipiga pembe, maana yake nini? Ufalme ya Daudi ilikuwa ni ya kudumu, lakini ufalme ya Saul ilikuwa ni ya muda. Kama bengine batapata baraka za muda, Mungu wa Apotre Benjamin akupe baraka ya kudumu katika jina la Yesu. Sema amena, nianze tabiri hapa. We hautaingia ndani ya ndoa turudie kwenu. Wewe ukienda jamais kutoka, jamais kubanduka. Utakuwa scotché, soudé, collé, bétonné, cloué. Pa! Kama bengine bataanza biashara na kuomba, yako biashara haitaomba katika jina la Yesu. Nani ko connecté aseme amena? Mungu aanze tena mchana wa leo.
Bwana Yesu asifiwe. Saa yenye anakuya katika nyumba ya Saul, banaweka watu yote mbele, wanasema hakuna mwenye Mungu alichagula. Jo wanauliza hakuna hata. Jo akasema kwa kapeti moya nikachunga chunga kondoo tu. Nataka nikuulize, mchungaji wa kondoo anakuwaka na nini mikono? Anakuwaka? Utaelewa kama baada ya Daudi kutoka pale kupakwa mafuta, njoo alienda kushamba la nini? La vita. Goliath anasema unanijia na fimbo na mafimbo. Maana yake alitoka nayo wapi? Kupori. Wakati iko anakuya na fimbo, iko anatabiri kama ile fimbo yenye tate yangu aliuzishaka, ile fimbo yenye Yuda aliuzishaka ya utawala, mimi nairejesha tena katika familia. Natabiria maisha yako, wewe ndio utarejesha heshima ya familia yako, wewe ndio utarejesha nyota ya familia yako. Hata kama katika familia yako watu walikuwa hawawezi kuolewa na kufunga ndoa, wewe utakuwa mtu wa kwanza katika jina la Yesu. Hata kama katika familia yako hakujawahi tokea tajiri, wewe utakuwa tajiri wa kwanza katika jina la Yesu. Hata kama katika familia yako hakuna aliwahi kujenga nyumba ya maana, wewe ndio utaijenga katika jina la Yesu. Niko naongea na Daudi wa familia yake, niko naongea na Daudi ya familia yake. Unaenda rudisha heshima ya baba yako, unaenda rudisha heshima ya mama yako, unaenda rudisha heshima ya familia yako. Ni kweli hakuna anayejua jina ya familia yako, lakini itajulikana kupitia wewe. Nani anasema amena? Mungu aanze hapa. Nataka uambie jirani yako, mimi naenda rudisha heshima ya familia yangu. Tikisa jirani, mwambie mimi naenda rudisha nyota ya familia yangu, naenda rudisha tajiri ya familia yangu, naenda rudisha heshima ya familia yangu. Mwenye anaambia jirani yake Mungu ya Apotre Benjamin afanye. Nani anasema amena hapa? Shida haiko wewe. Kuna tate moya tu. Ninakuwa tu samza. Unatoa sacrifice gani? Masomo yote ya watoto. Jo nakutana kama tapata grade mfamili. Banaweza kuwa na akili sana. Kama habata filisika kiuchumi, akifika tu G1 kichwa inaanza msumbu. Jo vile nikaenda kwa masomo kichwa inafanya nini? Mimi kama haende kwa masomo, unaweza ni wasichana warembo sana. Warembo mendoa sasa. Kuna mke wa tajiri mmoja hapa mjini Goma, sitamtaja jina. Alikuja akaniona. Akanambia mie njoo mke wa fulani. Nikamwambia hapana. Ase ndio. Akanionyesha picha za ndoa. Nikamwambia imetokeaje sasa? Akaniambia alikuwa tu mzuri sana na mume wake. Frere, usicheze na maloi établi. Biblia inasema nikasikia madhabahu inafanya nini? Usione juko na kapitale ya $12,000, wewe unafikiri ulishashinda umaskini ya familia yako. Usione juu ulishazala batoto baine batatu ba garçon na fille umoya, na ulifanyaka kutimie civile na religieux, unafikiria celibat ulishaimaliza. Hii madhabahu ikiongea frere, ikisema tu njoo na gisi mutafika kuleta, hautaelewa. Oh, bwanangu ni Mkristo. Gisi atavula Bukristo. Na sasa mchungaji anatamshona, ananiambia mchungaji, kama njia kwenda mbinguni ni muparcele yako, unizuie yake nisingie. Ule mama alikuwa hajue kama familia yake ilikuwa na shida hizi ya pauvreté na ya célibat. Alishainuka sana. Anasema tu ghafla, samani niongee maneno mnivumilie, akaona tu nguvu za kiume za Bwana zinafanya nini? Zinapotea. Me kitu kiajabu sana, mwanaume akienda nchi ni sawa, ni akirudia mwake Olia agundue kama hapa kuna mkono mweusi, banaanza matibabu mpaka ende. Bana mbona hauna problem. Hivi akasema okay, sawa, ni ajali imetokea, ninaweza kunitokea na mimi, na siwezi acha hii mali tu, tuvumiliane. Ona kwenye loi ilianza kumreklame. Inakureklama kwenye wezi wazia, hapa ndio ilianzaka.
Kisha ikasukuma kijana mmoja ambaye anakuja tafuta kazi ya bujardinier. Bakaangaje kijana, kazi yake ni kuosha magari, kazi yake ni kuangaa maua. Ameoa, jioni anafanya nini? Anarudia. Mama anasema, so naangalia kijana unasema, mbona huyu anaweza kuwa ananisaidia kidogo kidogo hapa, oh? Gisi mzee na mume wake alikuwa na tabia kitokele asubuhi anarudia tu magharibi. Siku moja akamuita, pafa, anamtupa mshamba. Ile mara ya kwanza, no madam, no madam, no madam, no madam, njoo ulishaingia. Jamaa akajikuta ya mara ya pili ya tatu ikakuwa nini? Mazoezi. Ule mwanamke anasema univumilie niseme hiki kitu. Ona kisilo etabi inafanyaka. Aseme kijana akatokea Cristiano Ronaldo Messi kuliko bwanake. Sasa nikaanza panda mbingu za tatu. Na nilikuwa naishia mbingu ya kwanza. Nikasema acha nichunge hii mali, lakini ukija atakuwa anafanya nini? Atakuwa ananisaidia. Siku moja sasa madhabahu ikafanya nini? Njoo! Bwana anasababu dokima ya maana. Kama kawaida alishafanya nini? Alishaenda njoo. Biko tu mshamba, abafungake tena mlango. Bwana anasema anataka piga simu, lakini anasema hii ya kungua mwanamke aingie mdushi ajipodo atanichelewesha. Acha nikuje tu mwenyewe. Kamata gari refika nje ya lupango anaacha. Utagonga mlango mshambre yako. Senya anaingia, balikuwa alishamaliza louange kwa sababu adoration. Na umo alikuwa ananena kwa lugha. Reka ya masaka. Mimi nasema kunena kwa lugha, wewe unaelewa nini? Asali bambiaka tu mkimaliza munikute msalo. Frère atoko na nguvu ya John Cena haumalizi. Ulishakavalia mgulu ya gauche mudroite. Sasa nafika niko anatetemeka. Ase bwana aliambiaka tu kijana anasema we hauna kosa. Kosa ni mke wangu. Kwanza nakukuta chumbani mwangu, maana ndiye alikuingiza ndani. Ya pili huko na mbaka, maana mlikuwa mnafurahiana. Mimi nakusamehe. Lakini jambo isambi yake na mtu yeyote. Siku nitaisikia, ndio siku nitakuisha. Niko na deni yako, sasa hapana boss, sasa niko na deni yako. Acha nikulipe. Unaweza kuwa na pesa yote mfukoni, alikuwa na karatasi ya $1. Akaambia nipatie nayo. Macho ya mke wake akampatia. Akamlipa. Garso akaenda. Akaambia mke wake kosa haiko yako. Sikutaka kujaibisha mbele ya ule kijana. Kosa ni yangu. 2 ans et demi siko mume kwako. Najua pia na uko na haki ya mwili. Unisamehe. Na hii jambo ibaki siri. Sasa alitaka toka kata ile $1 akaitia mu vitrine. Akasema hii pesa isitokake hapa. Akachomoka akafanya nini? Magharibi anakuya kama kule kilitokea. Allo chérie, ça va? Comment s'est passée ta journée? Bibi asema mara atakia nuia au. Anaangalia wiki ya kwanza ya pili ase koseko ananipangia huyu. Mara akiona tu kale ka $1 anakumbuka ramashata kabosia. Akafunga twake akaenda kwa. Banenda mureklame, sikia tu yeye. Huyu bwana ni zaidi ya mchawi huyu. Siwezi rudia mimi. Omwe bukufe. Sasa sema kosa ni nini? Ikabidi waseme kweli. Famika tia mikono kukichwa. Unaweza fanya betize ya vile na unajua maisha yetu. Nilishindwa kaa na baba yako. Dadako huyu hapa. Dadako huyu hapa. Mdogo wako naona rudi tena hapa. Bakareklame divorce après 2 ans. Akawa tu étudiante moya hapa tu kukinyumba. Siku tu ya nuit de noces. Jamaa karudia mzima. Mpaka leo. Mazabao. Kanisa. Quoi faire? Kitu cha kwanza, namaliza nasema vitu vinne. Kitu cha kwanza, il faut reconnaître les lois établies de ta famille. Jua kwanza familia yako ina shida. Usikuwa unakemea kemea tu. Oh, Kemea mama nani mama maloi établie, wewe unaanza tu. Célibat na nyama na problème célibat. Célibat uko nakemea nini? Unapasha jua. Ndio maana mu 1 Roi 6 5 ya 6, wakati ile chuma imeanguka, Elisha aliuliza kiliangukia wapi? Sitaweka mahali popote, lazima nijue kiliangukia. Unapasha jua ndani ya familia yetu sie ni pauvreté. Ndani ya familia yetu hatukuwe tunazeeka. Ndani ya familia yetu ni finance. Ndani ya familia yetu ni shule. Niulizie jirani, unajua? Le pasteur Jean Bosco Kindomba alisema hivi, l'un des premiers pas pour que malade soit guéri, il doit être d'abord conscient de sa maladie. Hawezi pona na haujue magonjwa yako. Kitu cha pili, inabidi uchoke ile hali, usichukulie tu kawaida. Jo vile atole wake tu, jo vile atufanyiki wake tu. Ndani ya Nombre chapitre 11 verset 6, benye balikuwa na haki ya nyama ndani ya jangwa ni benye balichoka mana, bakasema nafsi yetu imefanya nini? Imechoka mana, njo bakapata nini? Nyama. Ndani ya Juge chapitre 6 verset 13, Mungu anamtokea Gideoni, anamwambia sujaa, anamwambia acha miza, unaniita sujaa wakati taifa langu liko ndani ya utumwa. Unapaswa choka na ile maloi établie ya familia yako. Mtu mmoja anasema hawezi kuwa na kesho, Pastor Ivan Castano, kama uko satisfait na présent yako. Benye balibadilisha historia maisha ni benye balichoka présent yao. Kitu kia tatu, inabidi kukamata decision. Kukamata nini? Decision. Sasa probleme ya decision, tuko na kundi ine. Kundi ya kwanza ni benye badesidake, manake nacho kundi yako uko na gisi muko mnapondekana, woko tu pale. Apocalypse 3:15 ya 16, Mungu anasema hapendi walio moto na walio baridi. Unapashwa tafuta kundi utakuwa ndani. Lakini kundi ya pili ni watu ambao wanatumia muda sana juu ya kuamua. 1 Roi chapitre 18 verset 21, Elia anaambia Israeli, nataka muamue leo kama Bali njo Mungu mumufate, na kama Mungu njo Mungu mumufate. Hapana chukua muda. Lakini kundi ya tatu ni benye bana desidaka memu wakati mubaya, soit très tôt soit trop tard. Hakuna kitu kikubwa katika kama vile decision. Decision iko jambo ya rahisi. So unaona ule fiancé kuvuruga kichwa sana, la huko unashindwa kumwacha. Ukitaka mwacha ambia pastor, nikitaka tu nasikia roho inauma, inachanika chanika yote baba. Decision haiko rahisi. Kafe kalisha kufanya hivi. Kutana ma message ya ma infidélité m téléphone. Ukitaka amua, ndio unasema nakosa na appétit. Utapata appétit kule mbele. Kuna dada mwana cheka sana se. Lakini kundi ya ine ncho mimi napenda ni wale bana desidaka mekubomoma. Hébreux chapitre 11 24 à 25. Maandiko yanasema Moïse quand il est devenu grand akasema malgré niko mu royauté mais sitabakia mu esclavagisme. Tu dois décider. Mais quatrième des choses, après la décision, tu dois passer en action. Tu dois passer en action. Quelle action? Na mimi namalizia. Njoo tulisoma ndani ya Juge. Mungu akamwambia Gedeon, kitu cha kwanza uvunje nini? Ile madhabahu. Mais kitu cha pili unijengee nini? Madhabahu. Mais uijenge kulingana na nini? Na utaratibu. C'est ce que Dieu m'avait dit. Ulisha bouleverser sana madhabahu ya familia yako. Mais kinachotakiwa hapa Ni kujenga nini? Akamwambia juu ya ile madhabahu utaweka nini? Ng'ombe. Ile ambayo ulitosha mkundi ya nani? Ya baba yako. Église, j'aimerais qu'on dise ceci. Pourquoi les francs-maçons excellent par rapport aux chrétiens? Ni juu banaheshimia principe ya madhabahu. Wakati wanajenga madhabahu, habaachili yake sadaka juu ya madhabahu. Wao wanaachilia zabihu juu ya madhabahu. Lakini Wakristo mnapojenga madhabahu, nyie mnaachiliaka sadaka. Na ndio maana unaweza sikia, mbona nilijenga madhabahu kanisa fulani? Mbona hata hata madhabahu? Nabii moja akampata na madhabahu. Mbona sio unaka changement? Nataka nikuulize, unajenga selon norme, selon taratibu, ama unajenga utaka tu ujenge? Nasema pourquoi unaweza détruire madhabahu? Ni juu madhabahu inafanya nini? Iko na tabia ya kuongea. Ukiacha itakuréclamer. Mais deuxième des choses, sa unajenga madhabahu, juu ya madhabahu achilia zabihu, usiachilie sadaka. Unaniuliza Pastor Elisha, tofauti ya sadaka na zabihu. Tofauti ya kwanza, sadaka iko volontaire. Balileta hapa nani? Inafika muda ya kutoa. Chacun a donné kenye alifanya nini? Alitaka. Lakini zabihu ni Mungu wa madhabahu na kuhani wa madhabahu njoo anakuorienter. Ndio maana ukienda kwa mganga wa kienyeji mfumo, haupelekei vile unapenda. Nani anakuambia? Mfumo. Maana kinabidi asikie Mungu wa madhabahu anataka. Ndio maana Mungu alimwambia Gideon, kwenye ile madhabahu utatia ng'ombe, ikwe ya dume, ikwe ya miaka 7, tena ikwe ya pili. Aba watu ya Freemason balimite kwa nani? Lakini ukifika hapa, mchungaji, nahitaji ndoa. Mzee anakuangalia anasema kanisa iko na problème par exemple ya bafu. Unaweza enda nunulia Mungu bafu. Na uko capable ya kuifanya. Unaambia, sasa mchungaji ndafikiria kwanza. Ukitoka pale unasema escroquerie gentille. Bafle. Nilipokea mama moja vile ofisini, duza hazalake, Muislamu. Nimekusikia leo, nimesikia matemoignage watu uko wanazala. Na mimi nakuja pa Mungu anisaidie. Nikamuuliza, ukizala pre utafanya nini? Asele yete ndeza nunua. Haiko ya hapa. Nikamwambia kama vile ya ngapi? Aseme hata ya $3000. Nikamwambia kamata ile $3000 uende nunulia Mungu vitu vilete kanisani. Sasa unasema naambia 3000 uinunulie Mungu vitu. Asende naongea na mume wangu. Sasa ongea na bwana yake akasema wale ni watapeli. Tapeli maana yake ba escroc. Après 2 ans hakuna mtoto. Akaambia tule tujaribu kwanza ule prophète. Ase twende kwanza. Oh, naambia unarudi tena? Ase ndio. Njoo mume wangu huyu. Ase alibatukana akasema uko batapeli. Ase na wewe unasema kila kitu. Nikamwambia alikwambia nini? Ase viti. Nikamwambia mimi sihitaji pesa, viti tu. Akasema mimi nenda vinunua. Mwaka moja tu ikipita. Nikamwambia utakia twala viti yako utavikutana tu mkanisa. Kweli akaleta viti yake. Nikamwambia tu Mungu amejenga madhabahu na ameachilia zabihu, kila nguvu ambayo ilikuwa inashikilia tumbo yake iende kuachia kwa jina la Yesu, amen. Akaniuliza unamaliza? Nikamwambia nishamaliza. Ase njoo yote. Nikamwambia unataka nitingizike? Ulishaachilia zabihu. Après 6 mois akaanza tema. Après 10 mois anakuya kanisani ananiambia, prophet, mtoto mwenye nilijengea madhabahu njoo huyu. Ndio maana wewe unaombaka miaka, baba nahitaji mwenzako tu akifika tu kule wanamwambia unataka nini? Promotion mkazi. Unataka nini? Biashara ipande. Ni mtoto wako wa kwanza tu. Anatoa hatoe. Mtakuwa na batukana. Afima wale. Wewe batukane tu. Mbinguni habatenda kama habatubu. Mei mafanyikio batatutawala. Lakini tofauti ya pili ya sadaka na zabihu, sadaka hailumake muroho. Sonyo naamua kuitoa. Naye mbele kombo nini na ka 500 francs. Yobika mwananga zambe na ka 500 francs. Na kisi na kwa tu envelope na katupa tu mule tena. Na unarudi na ka 500 francs. Tunasema wow. Siku ulijikaza njoo 2000 francs.
Na uko unanungunika sana. Zabihu inauma. Usifikiri mtu anatoa mtu wake na furaha. Huwezi toa mama yako na furaha. Mtu alikupeleka nefu mwa mtumbo na msacrifice. Nampenda mtu mmoja alisema, kuna mtu mmoja tu duniani ambaye akinikwaza na akinikasirikia moyo wangu nauma, ni mama yangu mzazi. Maana chumba ya kwanza nilala ni tumbo lake, gari ya kwanza nilipanda mgongo wake, chakula ya kwanza nilikula kifua chake. Huyo peke yake. Wengine wote pitilia mbali. Oh, juu fiancé alikukatala na unakamata na mabinini. Unataka cha wali maragi. Unataka cha getre. Mama. Ulishatia na kakamba na unataka kasonga choko tu. Na ushaandika barua kama najitundika hapa ni juu ya prince pumbavu weye. Unataka cha louange ya home church hii. Mama. Jo kila siku magharibi hapo ashakamata ka photo. Kila siku magharibi kukitanda sasa. Ndio alishakata tu photo. Ja. Huyu Mungu mimi naombaka huyu. Atakulipaka baba, hata kuacha salama baba. Kama hii mikono yangu ilikufulia manguo, kama hii mikono yangu ilikupigia chakula baba. Unafikia Mungu anasikia vile vyako. Bali kwambia banafuliaka fiancé. Bali kwambia banapigiaka fiancé. Bali kwambia fia ananunuliaka fiancé chemise. Ulikuwa unafanya salongo. Salongo inalipiwaka. Ulikuwa unafanya salongo. Alinga musala. Hakuna kia laana, hakuna kia chochote. Zabihu inafanya nini? Inauma. Unahata sasa mnaimbaka. Akamwanga maji mara ya kwanza, akamwanga maji mara ya pili, Elia. Unaimba tu. Soma Biblia. Madhabahu ilishajengwa, zabihu ilishawekwa, lakini Mungu anasema kusudi moto ishuke kunatakiwa nini? Maji. Pale ni après 3 ans et demi, hakuna mvua, chemchemu zimekauka, bahari zimekauka, mito zimekauka. Elia, maji itatoka. Sijui kwenye itatoka, lakini Mungu anahitaji nini? Full stop. Sasa Mungu anasema nitoe $100. Njoo sa ha mwi situation sa ha Sasa nikisha itoa masomo, Mungu anakuambia anahitaji ngapi? Wewe usiulize. Njoo zabihu ile. Mnasema unajua soko unaongea habari za Ibrahim sasa akamtoa Isaka. Wewe jitepa nafasi ya Ibrahim. Mpaka kaona ngoma iko nzito. Hapa nikimshirikisha tu Sara hii ngoma haiende. Akamwambia Peti jiandae kesho. Najua tumishi mjiandae. Uone zabihu iko natembea, zabihu inapiga break. Zabihu inasema, mimi naona kuni, mimi naona moto, mimi sione sadaka vie. Zabihu inasemaka. Soko unaitwa nakwambia sasa unaka yalipa garantia ya nyumba. Una kama batoto ya una kama hii ni Desembre fete ya ba una peleka peleka tu. Hiyo ndio zabihu. Bwana Yesu asifiwe. Na tofauti ya sadaka na zabihu ya tatu, sadaka inajibu maombi, lakini zabihu inaharakisha majibu ya maombi. Asema amena, nimalizie nikufunulie. Daudi anafanya dénombrement ya peuple, banapiga tauni, batu biko banakufa, biko banakufa. Daudi akafanya nini? Akajenga madhabahu, akaweka zabihu. Tauni ikafanya nini? Ndio maana mnasemaka nini? Kwa Frima ukienda tu leo leo na leo unafanya nini? Njo kanuni ya zabihu haiko kwa Frima, tuna kwa Mungu. Shida yako we hautowake nini? Unatoaka nini? Sadaka. Nilipokuwa kwenye hii maombi, Mungu akaniambia kanisa lote tunapaswa kumjengea Mungu madhabahu. Na juu ya ile madhabahu kila mmoja ataachilia zabihu.
Nakumbuka mimi nikiomba na kwa sasa niko tu mimi naongea naye. Nikamwambia vie, uko unaona hii situation? Sauti ya ndani ikanambia, Elisha, ndatembea na watu ambao watakuwa tayari kuumiza roho zao. Ile ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, hii bahasha nitakupatia, utairejesha Jumapili. Na kama hautakuwa tayari kujenga madhabahu, usichukue hii bahasha. Kwa nini Jumapili? Kwa sababu utakuwa na muda ya kuomba kwa ajili ya loi établie za familia yako. Wakati utaweka ile sadaka ndani ya ile zabihu ndani ya bahasha, utaandika tu loi établie ya familia yako na kile ambacho unataka Mungu afanye. Vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni kanisa lote kujenga madhabahu juu ya Mungu. Na kama hautakuwa tayari kwa ile zabihu, na kusi usichukue bahasha. Lakini kitu cha pili, wakati uko unairudisha Jumapili, utaweka vitu viwili, sadaka na karatasi ambao unaandika tu maloi établie ya familia yako na kile ambacho unataka Mungu afanye kwenye maisha yako. Sijajua, mnisaidie bahasha. Nataka nitembee na chiffre prophétique, chiffre 7. Unasema nataka nijenge madhabahu na ndani ya hii bahasha nitaweka tu $70. Njoo chukua bahasha. Kama utakuwa tayari, fanya haraka. Nani mtu wa kwanza? Nani mtu wa kwanza? Asante mami. Nani mtu wa pili? Kanisa, kuna vitu natakiwa Mungu afanye kwenye maisha yako. Nimekwambia zabihu ni kitu kinaumiza roho. Hawezi décrocher ile kazi tu kwa maombi. $70. Nani mtu wa nne? Nilikwambia mimi sijawahi sema Mungu aliniambia na hakuniambia. Never. Quatrième personne. Unasema hautapata $70. Mimi moi je récupère. Unafikiria kwa pasteur njo lwazi tu réclamake. Hayo naka pasteur kona upako meni maskini. Tu vas déposer $25, 5 plus 2, 7. Njo chukua bahasha. Fanya haraka niachie microphone. $25. Unasema sikuwa na $70 mais avec 25 mimi naweza combattre ma loi établie ya famille yangu. Hein? 70. Ok, merci. 25 70. Combien? Hein? 50. Utatia 52 juu tombe mchiffre 7. Nani mtu mwingine? Église, injo secret ya bale bandugu. Habana secret mbili. Amukusikiaka ule boss mwalitiaka beto kwa mtoto wake. Anapatia nani bale ba maso bafani ba betone yule ya mtoto, amukusikiaka. Una usoni tu mafanikio watu. Combien mama? 25, ok, merci. Usoni tu mtu anafanyikiwa, sasa tunaona kia tu hapa. Vunja sasa tulisha vunja. Kuna watu hakuna masacrifice. Kuna musicien mwenye ko maarufu sana Tanzania, mais condition yake, sacrifice yake ni kutembea na mamake mzazi. Unaona sasa? Na akitosha nyimbo, hakuna hata nyimbo ya ajabu anatoshaka.
Kanyaga, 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 na munaicheza hapa 25, eh? 25, $25. Fanya haraka ni permettre kanisa.